Kalonzo Musyoka, kinara wetu, waheshimiwa wote na bishop ambaye ni mwenyekiti leo ama bishop muhusika leo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mbona leo hamna furaha? Si tuliambiwa tukuwe na furaha kwa sababu Mungu ametujalia, si ni kweli? Furaha ya pili, leo tunasherehekea consecration ya our new bishop ambaye leo amekuwa ordained. Hiyo ni sababu kubwa ya kuwa na furaha, lakini nashangaa sioni mkiwa na furaha. Wapi? Pigeni makofi. Kama mlivyosikia, mimi ni mbunge wa Yatta, naitwa Mheshimiwa Basil. Hapa pia nimeona watu wangu wa kutoka Yatta, na kiongozi ama kinara wetu alisema pia nimetoa mke nchi jirani ambao ni Tanzania. Kwa hivyo Watanzania mlio hapa mna mtu wenu wa nyumbani, na tunawakaribisha sana Kenya na hapa Changamwe. Leo nimekuja kwa shughuli kubwa sana ya kusherehekea ordination ya bishop, na nimekuja kama Mkristo. Nimeona tumeitwa wanasiasa, hatusimami nafasi hii kama wanasiasa, ila tunasimama kama viongozi wa Kristo. Kwa hivyo hiyo nafikiri tutarekebisha siku zijazo. Jambo la kwanza, nchi yetu mmeona ufisadi ambao umekithiri, na sisi tulisimama kama wabunge, tukasimama na kauli moja, tukasema mawaziri ambao ni wafisadi lazima waende nyumbani. Ama mnasema namna gani? Na waziri ambaye anafuata sasa ni waziri wa mambo ya afya. Huyo pia tunapeleka wapi? Nyumbani. Sasa hivi madaktari wako nyumbani. Ama mnafurahi madaktari wakiwa nyumbani? Tunaongea mambo ya mafuriko. Watu ambao wanaumia kwa mafuriko watahutubiwa na nani? Watatoa huduma wapi kama madaktari wapo manyumbani? Na mjue kwamba watoto wa maskini ama watu wa maskini ndio wanaumia zaidi. Hii serikali ilisema ni serikali ya asila, ama walisema namna gani? Asila si ule mtu wa chini kabisa. Ule mtu ambaye ana uwezo wa kifedha ndiye anaumia zaidi. Watu ambao wako na pesa, mabwenyenye, wanaenda hospitali ambazo ni za kibinafsi. Ama mnasema namna gani? Na ndio tunasema Nakhumicha, waziri wa afya, ujitayarishe, chuma chako kimotoni. Ama mnasema namna gani? Kwa hivyo nikimalizia nasema hivi, naunga maneno ambayo yamesemwa na waziri mstaafu ama former assistant minister. Tunasema kwamba floods zikuwe declared national disaster. We cannot continue watching when our people are suffering and losing lives every single day. Na kwa watu wa kanisa, naomba kwa unyenyekevu mtushike mkono kwa kupiga mambo ya ufisadi. Na watu wa kawaida lazima tuanze na sisi. Wakati pesa italetwa nyingi, tukatae pesa ama tumeze pesa, lakini tupigie kura watu ambao wana imani na watu wasafi kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ama mnasema namna gani? Lazima tuanze na sisi, kwa sababu hela italetwa nyingi, na kama tutakubali hela itutangulie, mjue itakuwa ngumu kuweza kuchagua viongozi ambao tunawataka, ambao Kenya inawahitaji. The people I refer as patriots. We are lacking patriots in Kenya because a patriot is someone who will not buy or sell stones in the form of fertilizer. Mtu ambaye anauzia watu mawe, huyo sio patriot. A patriot is someone who will sit with the doctors and make sure the stalemate is sorted. So there is so much to be said, but let me stop at this point. Na niwashukuru sana na niwaambie kwamba tuko na nyinyi na tunamshukuru Bishop mara ya pili. Asanteni sana na Mungu awabariki.